Nikiondoka tanionaje? Mama mkwe, yaani hata leo zoezi la kwaya nimeshindwa tu, mama mkwe kaja. Kwa sababu mama mkwe kaja, hata zoezi nimeahirisha. Wewe, wewe, wewe! Haleluya! Mama mkwe ni binadamu. Mungu aliyekuweka, aliyekuumba ni zaidi ya mama mkwe, ni zaidi ya baba mkwe. Mheshimu baba mkwe na mama mkwe, lakini kwa habari ya Mungu wako mweke pembeni, mwambie naenda kwa Bwana nikamtafute Bwana. Ambaye mnapiga makofi kwa sababu mnawapenda baba mkwe na mama mkwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengine wanatamani mfukuze kanisani siku hiyo hiyo, anakwambia bwana, kaja baba, kaja baba mkwe, ndiye kanizuia kuja ibada. Unatamani yule mtu angalau mng'ate masikio ili akili irudi. Amen. Na hata usiponiambia nitajua tu, kwa sababu alikuwepo ndiye alikuzuia. Hata usiponiambia. Lakini unajiuliza, huyu mtu namfundisha, akili yake bado imelala. Lakini anasema Paulo anauliza Wagalatia, hasa ninyi wana
Kuomba kwako. Lakini ninyi wanawake mkiwa na waume zenu ambao ni watumishi, msiwachokoze wakati ibada imekaribia. Haleluya.
Unajua kabisa ndiye anataka kwenda maombi, anataka kwenda kuhubiri.
Anasema bwana, hivi unatoanaje na sukari haipo? Kwa sababu umeshafika muda wa kwenda kuomba, subiri kwanza mambo ya sukari. Maana hapa unaweza mkatoana mambo na maombi yasiende. Nasema ngoja nimsubiri, akitoka tu ibadani.